Waswahili wanasema atembea uone dunia inavyokwenda. Kuna nchi nyingine suala la kuwa na watoto wengi ni jambo la kifahari, hasa katika nchi za bara la Afrika na huko Uarabuni. Lakini baadhi za nchi zingine mtoto mmoja ndio fahari yao, hasa uhaibuni. Huko Korea Kusini ni miongoni mwa nchi ambazo zimeweka rekodi duniani kwa kuwa na kiwango cha chini zaidi cha uzazi. Mwaka 2018, miaka 4 iliyopita, nchi hii ilikuwa katika kiwango cha chini cha uzazi, mfano uzazi mmoja kwa kila mwanamke. Hivi karibuni idadi ya uzazi imeendelea kushuka zaidi kwa asilimia 0.81 ukilinganisha na kiwango cha wastani katika nchi zilizoendelea kiuchumi, ambapo wastani wa watoto ni asilimia 1.6. Tukija kuangalia takwimu za kidunia ambazo zinaonyesha kuwa nchi yoyote ambayo inahitaji maendeleo lazima angalau familia iwe na watoto wawili. Hata hivyo, katika tafiti iliyofanywa na Shirika la Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo OECD imebaini kuwa tatizo hilo la idadi ndogo ya uzazi nchini Korea Kusini ni la muda mrefu, takriban miaka 6 iliyopita, na linaendelea kuzorotesha maendeleo ya uchumi wa nchi hiyo. Katika miaka ya nyuma, enzi hizo za miaka 70, wanawake wengi nchini humo walikuwa na watoto 4 kwa kila familia, lakini hali ya maisha, maendeleo ya utandawazi, idadi ya uzazi inapungua siku hadi siku. Wataalamu wa masuala ya kiuchumi nchini humo wamedai kuwa kupungua kwa idadi ya watu inaweza kuleta athari kubwa ya kiuchumi inayotegemea nguvu kazi zaidi. Serikali nchini humo imeamua kutangaza tatizo hili ni kama janga la kitaifa na kutoa agizo maalum kwa wana Korea Kusini kuzingatia kuwa na kiwango kikubwa cha uzazi. Namalizia kwa kusema idadi kubwa ya watu ndiyo nguvu kazi ya kuzalisha uchumi na maendeleo kwa taifa lolote duniani. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.